Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Upendo TV, ni matumaini yangu ya kwamba uweri wa afya. Na siku ya leo bana, tumekuletea habari ambayo inaendelea kabisa kuzuazua mjadala mkubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kupitia kijana wetu ambapo ni mwimbaji mahiri sana anaitwa Goodluck Gozbert. Kwa hiyo huyo mwinjilisti kwenye nyimbo kabisa za Injili, maana anaimba bana, anatangaza Injili ya Mungu kupitia nyimbo za Injili. Kwa hiyo alikwenda kuzawadiwa gari na anayejiita Nabii Mkuu GeorDavie, anaishi hapo hapo Tanzania jijini Arusha hapo. Kwa hiyo kwa mujibu wa kijana anayejulikana kwa jina la Goodluck Gozbert, yeye amesema kwamba gari alilolipewa kutoka kwa Nabii Mkuu GeorDavie, lile gari kabisa lilikwenda kumfanya yeye asifanyikishe mambo yake na ikapelekea aweze kuchukua hatua ya kuweza kuchoma gari lile. Ina maana gari hilo kabisa alikwenda kulichoma, na ifahamike kwamba Nabii Mheshimiwa Dr. GeorDavie alimzawadia mwimbaji wa nyimbo za Injili Goodluck Gozbert gari aina ya Mercedes Benz ya klasi C yenye usajili wa namba TZ 256 DRC kwenye zifa ya kitaifa kwa wana vituo juu ya mwamba uliofanyika hapo Tanzania jijini Arusha. Ilikuwa ni tariki 12 ya mwezi wa 10 mwaka wa 2021. Ukitazama tazama ni kama miaka 4 hivi imeshatoweka kabisa tokea apewe hilo gari au tokea zawadiwe hilo gari na Nabii Mkuu GeorDavie bana. Kwa hiyo gari hilo bana limekwenda kuzua mjadala mkubwa sana kwa mwimbaji wetu wa nyimbo za Injili anayeitwa kwa jina la Goodluck Gozbert. Kwa mujibu wake anasema kwamba kama nilivyosema awali kwamba siku hiyo ambayo aliyoalikwa aliweza kutumia chakula, lakini pia aliweza kuzawadiwa gari. Kwa hiyo atokea aweze kuzawadiwa gari na kula kile chakula kama anavyokwenda kusema yeye kijana, mpaka sasa mambo yake hayaendi kama yanavyotakiwa. Yaani anasema kwamba tokea akanyage kwa yale madhabahu mambo yake hayaendi vizuri. Kwa hiyo ameamua aweze kuchoma hilo gari, yamkini labda anaweza akafanikisha mambo yake. Kwa hiyo tumsikilize basi kijana kwa yale anayokuwa akiyaongea kindakindaki, na basi unaweza ukachia comment yako, lakini pia unaweza ukalike na kushare na kusubscribe ili uendelee kutupush. Asante sana bana. Bana, basi twende kimtindo tuweze kumsikiliza Goodluck akipaza paza sauti.
Na hizi fedha milioni 2 na huu ndio ufunguo wa hii gari, na dereva wangu Goodluck atakuelekeza inavyokuwa inavyo hivi. Ndio, yes. Hakuna machozi yasiyojibiwa jamani, hakuna. Utalia usiku, joy comes in the morning. You may cry at night, but joy cometh in the morning. Unalia usiku, lakini asubuhi huja furaha. Amen.
Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Naitwa Goodluck Gozbert, ni mtumishi wa Mungu aliye hai, na tuko mahali hapa kwa ajili ya tukio moja maalum sana ambalo imempendeza Mungu lifanyike siku ya leo. Na kwa wale ambao mnatufuatilia, una uwezo wa kuona. Hallelujah, hallelujah, glory be to God. Now, kama unavyoona tuko umbali kiasi kutoka eneo ambapo gari imeungua.
Bwana Yesu asifiwe. Video inayoonekana hapa ni ya gari ambayo nilipokea kama zawadi toka kwa nabii mmoja hapa Tanzania mwezi Disemba mwaka wa 2021. Nayo mengi ya kuzungumzia, lakini kwa sasa ningependa ijulikane ya kwamba chakula nilichoshiriki siku hiyo katika ibada hiyo na zawadi ya gari nililolipokea siku hiyo Haikumpendeza Mungu ninayemtumikia kwa sababu madhabahu hiyo haikuwa sahihi kwangu kushiriki. Na najua ya kwamba baada ya video hii kuwa imetoka, kutaibuka maoni tofauti tofauti ya watu pamoja na watumishi wengine wanaonipenda kwa wanaonichukia, na yote ninayaheshimu. Mungu akinipa kibali cha kuzungumza kuhusu mengine, basi nitazungumza kwa kadiri ya neema iliyopewa. Kwa sasa nitasema haya machache, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amen.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.